Mahakama moja ya Nairobi imeagiza kusafirishwa hadi Marekani kwa Abdulrahman Imraan Juma ambako atajibu mashtaka 61 ya ubadhirifu wa fedha.
Juma anashukiwa kwa kushirikiana na raia mmoja wa Nigeria kwa jina Ramon Abbas kupitia genge moja la kimataifa ambalo hulenga wafanyabiashara katika uhalifu wa mitandaoni.
Mahakama itatoa uamuzi Jumatatu tarehe 26 Septemba kuhusu ombi lake la kupewa siku 15 za kukata rufaa dhidi ya agizo hilo la kusafirishwa hadi Marekani.
Or suspected of being in Kenya shall be made to the minister by a diplomatic representative or
Hakimu mkuu mwandamizi Robinson Ondieki aliagiza kwamba Abdulrahman Imraan Juma asafirishwe hadi Marekani, akisema hakuna ushahidi wowote wa kuhalalisha hofu eti hataandaliwa kesi kwa njia ya haki nchini humo. Imran ambaye anakabiliwa na tuhuma za ubadhirifu wa fedha adaiwa kuwa mwanachama wa kenga la wahalifu wa kimataifa ambalo lilimtapeli dola milioni 1.12. Mfanyabiashara mmoja alikuwa ametenga dola milioni 15 kujenga shule ya kimataifa nchini Qatar. Anashukiwa kushirikiana na raia mmoja wa Nigeria Ramon Abbas kwa jina lingine Hushpuppi katika kutekeleza uhalifu huo kati ya Novemba mwaka 2019 na Aprili mwaka 2020. Kulingana na kesi iliyowasilishwa dhidi yake mbele ya mahakama moja ya California nchini Marekani, Imran anakabiliwa na hadi mashtaka mengi ya ubadhirifu wa fedha, kushiriki njama za ufisadi wa mitandaoni na pia wizi unaotambulika. Ripoti zilizo mbele ya mahakama hiyo zinasema kwamba Imran aliacha shule kutokana na tabia yake ya kuacha kuhudhuria masomo. Watatu kati ya wale waliodaiwa kushirikiana naye wameshtakiwa nchini Marekani huku wakisubiri kuanza kwa kesi dhidi yao. Kupitia kwa wakili Kiraithe Wandongi, Imran aliomba siku 15 za kuwasilisha rufaa ya kuongezewa muda wa kuachiliwa kwa dhamana, lakini upande wa mashtaka ulikataa na kusema atazuiliwa kwenye kituo cha polisi cha Gigiri akisubiri kusafirishwa nje. Jaji Ondieki ataamua Jumatatu tarehe 26 Septemba mwaka huu 2022 iwapo Imran atapewa siku 15 kabla ya kusalimishwa kwa serikali ya Marekani. Wakati huo huo, mahakama ya rufani imedumisha maagizo yaliyotolewa na Jaji Alfred Mabeya mnamo tarehe 14 Aprili mwaka 2022 kuhusu uteuzi wa Kereto Marima wa kampuni ya KR Consulted Limited kuwa msimamizi wa kampuni ya sukari ya Mumias. Jopo la majaji watatu linalojumuisha Siki Mahandi, Jamila Mohamed na Sankale Ole Kantai liliridhia wasiwasi wa KCB Limited na Ponangpali Venkata Ramanarao kwamba haki zao kama wafadhili zitakuwa mashakani iwapo uteuzi wa Kereto Marimo hautadumishwa na kwamba matendo yake huenda yakawa na athari mbaya kwa thamana zao. Sarafina Robi, Darubini.